Ndio taswira ya kitongoji duni cha Kibera, watu milioni 1.5 kati ya wenyeji milioni 4 wa jiji la Nairobi wanaishi hapa, watu 1500 wakisemekana kuishi eneo linalotoshana na uwanja wa mpira wa kandanda.
Kama hii eneo la Kibera kwa mfano, inahitajika liwe na mbunge maalum na tena liwe na mbunge mteule.
Lakini unapoelekea eneo la mkoa wa kaskazini mashariki, eneo bunge la Mandera ya Kati, upana wake ni kilomita 11,600 mraba, huku kukiwa na watu 147,000. Ni eneo linalokisiwa kutoshana na mkoa wote wa Kati, mkoa wa Kati ukiwa na idadi ya watu milioni 3,600,000. Mbunge wa mkoa wa kaskazini mashariki, eneo bunge la Mandera ya Kati, atasafiri kilomita hizo 11,600 hadi eneo lake kukutana na watu 147,000 pekee, huku akiwa na wapiga kura 41,000 pekee, huku mbunge mmoja wa mkoa wa Kati akisafiri upana wa kilomita 456 mraba kukutana na wakazi eneo bunge lake 139,000.
You say one man, one vote. We say 1 kilometer, one vote.
Na tumesema one man one vote. Hao wengine wanasema 1 kilometer one vote. Hiyo ni ndoto.
Na kulingana na katiba iliyoko sasa, swala la idadi ya watu au hata upana wa eneo halitumiki katika ugavi wa rasilimali au uwakilishaji wa watu. Lakini kwenye rasimu ya katiba,
The representation formula has been developed, which is this. You first get the population quota, which is the average population in a constituency, which is that you take the population of Kenya, which will be the census results, divide that population by 290, which are the constituencies in the proposed constitution. The figure that you get is the average population of a constituency.
na hapa ndipo swali la jinsi maeneo hayo yatagawanywa linapoibuka.
And we have allowed them to depart from the average population by up to minus 40%. This is to ensure that in populous areas, for example, Kibera or Korogocho, you do not have, because of the population there, 4 members of parliament, because it is possible if you only use population. However, in the remote areas like Northeastern, we also know there is a problem. So we've also said that the Independent Electoral Boundary Commission can also depart from the average population in a constituency by up to plus 40%.
Lakini kwenye katiba iliyopo sasa, uwakilishi kuna wabunge 222, kati yao wanawake 21 na wanawake 5 wakiteuliwa kwa viti maalum, na kisha rais na spika. Kwenye rasimu ya katiba imependekeza kuwepo kwa maeneo ya kaunti na seneta. Na kisha bungeni idadi ya wabunge waliochaguliwa itakuwa 290, na kisha wanawake 47 watakaopigiwa kura kutoka maeneo ya kaunti. Pia kutakuwepo na nafasi mbili za vijana, mmoja mwanamume na mwingine mwanamke. Bali na hilo, watu wanaoishi na ulemavu wawili wao watachaguliwa, mwanamke na mwanamume, kuelekea bungeni.
Wengine wanasema ati hapa kwa maana watu ni wengi na kule kwingine watu ni wachache, lakini ukiangalia, ukienda kama kule Turkana watu ni wachache ndio, lakini constituency ni kubwa. Mtu mmoja anazunguka kutoka hapa kufika kilomita karibu 500, mtu mmoja, mjumbe mmoja.
Na kisha kutakuwa na bunge la seneti. Hapa kila eneo kaunti litamchagua seneta mmoja, na ndani ya seneti vyama vya kisiasa vitatarajiwa kuchagua wanawake 16 kulingana na idadi au ushawishi wa vyama. Vijana wawili, mmoja mwanamke na mvulana, ili kuhakikisha vijana wamewakilishwa. Watu wanaoishi na ulemavu pia watahitajika kuchagua watu wawili, mwanamke mmoja na mwanaume. Na licha ya uwakilishi huu, kuna mambo kadhaa yanayojitokeza, baadhi wakitizama masuala ya tamaduni.
Sasa inakuja ye ati katiba iseme ya kwamba mwanamke afanane na mwanaume. Hiyo mambo haitakuwa mzuri kwa sababu hata mboma hawezi kuishi wakiwa ni mapari wawili.
Purity Mwambia, KTN Leo.